Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond yeye ameweza kushare moja ya video ambayo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ni moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa anatoka kwake akiwa amevalia nguo zake safi kabisa, ametokelezea, lakini akiwa ameshikilia kikombe mkononi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, hii style ya Diamond Platnumz ambayo ameianzisha, vijana wa Kitanzania hawataanza kutembea na majagi, hawataanza kutembea na vikombe mtaani? Wenyewe ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo naendelea kuitazama hapo, ambayo namuona Diamond Platnumz akitoka nyumbani kwake akiwa ameshikilia kikombe. Imekuwa mara kadhaa sasa hivi, sio ya mara ya kwanza. Nadhani kama sikosei ni mara ya tatu Diamond anaonekana akiwa ameshikilia kikombe. Kuna video ambayo alikuwa anaongea na mama yake, alikuwa ameshikilia kikombe hicho. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amezungumzia moja ya video hii baada tu ya kupostiwa na Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anatutesa, huyu anatutesa, tutaanza kuzurura na vikombe mitaani. Akaweka emoji za kucheka, sijui anawekaga nini humu. Huyu Diamond Platnumz anatutesa, tutaanza kuzurura na vikombe mtaani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unamaanisha ni vikombe vitapanda bei, unamaanisha vikombe vitapanda bei. Akasema kwamba haswa maduka ya vikombe muda sio mrefu bei zinapanda jamani. Unaambiwa maduka ya vikombe muda sio mrefu ya vitapanda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vijana wengi wa kiume wamekuwa sasa hivi. Vijana wengi wa kiume wamekuwa sasa hivi. Zamani enzi hizo ungekuta wameshaanza staili hii, full track na kikombe kama chibu. Unaambiwa vijana kwa sasa wamekuwa kinomanoma. Saa hizi tungekuwa tunakutana nao mitaani huko full track na kikombe juu kama chibude. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wataiga tu. Hujauliza Kariakoo vile vibubu vimeuzikaje walichovaa siku ya Yanga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio vibubu ni vibukta. Lakini huyu akaja akasema kwamba asije anza kubeba na majagi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba we koma, sio simba huyu ni paka. Akaweka emoji za kucheka, no simba ni huyu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ye anatembea na kikombe, mwenzake kule anachoma tu betri, anachomoa tu betri. Akaweka emoji za kucheka, akili mtu wangu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo kwa Dafak vikombe vimeanza kuuliziwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo ni Yanga na sio Simba. Simba ni tunda tu, Simba au chura wa jangwani. Lakini huyu akasema kwamba ndo staili ya siku hizi kutembea na kikombe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa baadaye atoe nyimbo, yeye anatuonyesha nguo mpya tu na vikombe. Huyu jamaa baada atoe nyimbo, yeye anatuonyesha nguo mpya tu na vikombe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe yupo Yanga, ebu tengua kauli hapo, toa hiyo neno Simba, acha hiyo Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba wapi, chura wa Tandale huyu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona lumu ujatagi. Lakini huyu hapa akasema ko Simba naoni ni falu. Lakini huyu hapa akasema kwamba unga sio chai jamani. Lakini huyu akasema kwamba kashakuwa paka, kimbia YouTube uone Harmonize anavyomfuatilia wewe, huyu kashabuma tayari. Lakini huyu akasema kwamba nina kombe langu la plastiki nitaanza ujue inaenda nenda nalo Kariakoo, kikombe kama kahawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba bi, kumbe huyu huku ni kaka yake Simba. Lakini huyu akasema kwamba huyu Harmonize sijui Huyu Harmonize sijui kavutisha vile shisha, huyu Harmonize sijui kamvutisha zile shisha. Akaweka emoji za kucheka hadi bukta kivua akivua kavua wazi anatembea sasa hivi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Simba tena jamani, lakini huyu hapa Simba wakati yeye Yanga jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii style muda sio mrefu wadogo zetu mtaani wataanza kudunda nayo. Wewe shoga wa kiume muite Yanga na sio Simba, pumbavu wewe. Lakini huyu akasema kwamba hivyo vikombe, yeye akaandika vijombe, lakini alikuwa anamaanisha vikombe. Mwaka huu utakoma basi, muda so mwingi mabwabwa wengi wa Tanzania utawaona akitembea na vikombe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni lazima, amefanya mtu mkubwa sana huyu. Kwa hiyo Jona Jones hujamuona jamani? Lomi wa Jones Juma wewe hujamuona? Umemuita Simba kama Simba tu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.